Unajua hakunanga raha. Ugonjwa ni mingi. Bado hata hizi mamchele mnaekeangwa machali. Unaweza weka uzime na uzime kabisa. Labda unabadilishwa style, sasa unaenda pale kupewa kadunga nini, kabendova nini. Pale bado unapigwa kibj kwa hao hujazoea kupigwa BJ.
Yeah.
Ya keja ni ya sare.
Ehe.
Umekulishwa kaugali na kasukuma na pia na mastingo na ulipwi, lakini ya nje ya mboka ya huko street ni kichele. Hadi uko idhaa ya kwenda kumwaga, unaonyesha msee aizi ndiye aongeze kichele. Ama si ndio? Eh. Ya nje ni ya do, lakini ya hao ni ya free.
Sasa
Na msee unapigwa hadi maviding, lakini ni ya bure, free of charge. Lakini ya nje lazima mastingo zitembee juu kila stingo ni kichele. Huko ni mboka na ya hao si mboka. Ile ni kitu mmezoeana ni mtua, lakini ya nje lazima utapiga shughuli juu ni mboka, kichele itoke, si ndio? Eh, ile ni kichele. Alafu unaona hizi mawigi pia tu dunga. Si utadhani ati ni ugia urembo, ni ya kuficha kichele. Mimi naweza beba ngiriso kwa hiyo wig ukidhani ati ni ya urembo.
eh?
Dhao naikunja ni kile inaingianga jela, naingiza hapo kwa nywele. Si umwambie hii kichele, hii nywele ni ya kubeba kichele.
Ya msee sasa
Si mimi niko na best yangu pia alikuwa alipatikana sare msee amemwekea hizo mchele. Msee aliuma njei make ilikuwa imesimama. Dem amejilea na kila kitu ya keja na kichele. Dhao inakunjwa inaingizwa kwa wig. Hizi ni wig, si weave. Kuna weave na wig. Huku ghetto kuna gani machura moroto na mafrogo. Wanaume tunaitanga maong'ong'o. Unajua mama wa nyumba wakangi kawa kwa street. We bibi yako anaweza dunga miniskirt na ako kwa keja.
hawezi.
Utamdelete. Lakini sio ukikam pale nje alafu unapata uko na mtu wako kwa hawa amekuwa umeamua kumaintain, lakini anakwambiaje? Ati wewe usikupata umedunga trouser, usiwaivaa miniskirt, lakini huko nje anatamani wale mvaa hiyo miniskirt.
So kuzuia dem ang'are vile inafaa pia inaweza fanya
Pia dem freedom yake. Bibi yako tu mpatie freedom na umtrust. Hadi mimi naambianga mtu wangu, usitamani ya nje, si hata mimi nikifiti basi unimedi, kwani niko nayo yenye udemu wa nje ana.
basi.
Alafu hii jiji ukienda, si mademo, unajua ile ni mboka. Mimi nakwambia kitu moja, ile ni mboka. Na mi demu umewacha kwa hao wife yako tunamwita wife amekuzalia watoto, ile si mboka, lakini kwa street ni mboka, inafaa unacheza na rada yako.
So ni hatari gani mtu anaweza pata kwa club?
Naweza pata kamzee hapo hata nimtoanisha. Niko nawachapanisha mpaka nawekea dawa bangi, nawachemshia na chai, nawapekea mpaka kwa chai.
Eh?
Sikuwekei mwenye hana pesa, customer mwenye naona uko na pesa basi nimsaksue hata kama ako na 200 nimperembe na nisonge.
Kuna mademu wako kwa marriage na bado wako kwa street.
Wengi sana. Wengi sana.
Na wana ni nini nawafanya waende kwa street na wako na mzee kwa hao?
Sasa kama mzee amsatisfy venye inafaa pia side ya food nini, watoi labda wako kwa milango, mtu ashughulikii watoi, si itabidi uende tu kwa street, uende ukatafutie watoi, na saa zingine uende ukatafute food. Yeah, hiyo ndio kitu inafanya. Na tuache ku hizi maviding viding, acha kupiga mtu wako vitu kama hizo. Na pia kuna mavijana wanapenda hapa mashuga mami sana.
Aha, ebu advice hiyo.
Au mashuga mami manze, unapata ni kizibo. Wacheni kukua mabenten. Ama mashuga mami wamebeba magonjwa zingine. Unajipata labda kijana yuko job, anataka jaba, anataka labda shada, na huyu mama anauza pale labda jaba na ama ako fiti, si anaambiwa na mama.
Okay.
Siku hizi pia wamama wanakatiana by the way. Naambiwa twende hivi nipige kishot nikujenge so mbili, si anakubali. Si ati ni madem peke yake, si ati ni machali peke yake wanabai siku hizi pusi. Pia wamama siku hizi wanabai.
Serious.
Yeah, wako. Manze, achaneni na mashuga mami, achaneni na sisi. Najua nakaa kadem alafu na unajua mi ni mshosho. So please, kata jitoa. Si kanakuja kanapata na kapea pia mimi mastingo deadly deadly, bado sijazeeka sana. Kana kwama hapo na kanashinda kamenifuata nyuma kama kachiwawa. Mi kitu yenye naeza wa advice ni usikazie mama, hata kama ni ako kwa hao, hata kama ni housewife. Usimkazie, wacha tu afanye shughuli zake. Kama ni uto tu makeup, wacha ajipake tu makeup twake. Juu the moment unamkazia, Akipata tu ka chance hivi, utakuwa unaenda wera, unajua uliacha mama kwa hao, saizi unampata kwa jankia na anatega. Muweke tu ma wife wenu free na msikue ati mawaifu mnawafanya ni ma punching bag. Ikuwe tu waekeni tu free.
Before uingilie mambo ya street, kwanza ulikuwa nani?
Mi nilikuwa job kwa gava, mi nilikuwa AP. Nimefanya places mob, nilikuwa Isiolo, nimefanya Nakuru, but nilikuja nikaingiwa na depression, nikaingia into depression, to drugs, nikapata na boyfriend akaanza kakuwa bado ni boyfriend violent, ni mtu wa madrugs pia. Ikaenda hivyo nikachana job. Saa zile nafaa kwenda duty, siko duty. Nikaingilia pombe kidogo kidogo, ule boyfriend mwenye niko na yeye kakuwa sasa ananiingiza to hard drugs. Kakuwa hivyo nikatupa mbao. Bado nimeenda jela by the way.
Kufungwa juu ya nini sasa?
Nilifungwa for like 3 months. 115 rolls of bangi, 25 liters of chang'aa. Nilifungwa Lang'ata. God hubadilisha, hakuna kitu yenye abadilishangi. God anasamea dhambi zote. Tumekuwa there, tumefanya mambo mingi, tumeingia kwa street, tumefanya prostitution. Ile love yenye tunapata hapa kwa church, kwako, kwa mom, pia na neno yenye unatupeanga na tuna feeling at least una feel uko sawa, uko home. Hata kama ulikuwa unafikiria kucommit hata suicide, kuna watu wengine wako suicidal, kama mimi bado nishaifika suicidal, but ukikuja tu ukisikia tu neno encouragement yenye mnatupea, the love, una feel tu uko tu sawa na hiyo love pia ya God. Mungu amewabariki na God aendelee tu kuwabariki dad and mom.
Amen.
Naweza welcome kwa hii church. Church yetu hakunanga ubaguzi, na hata ukikuja venye uko God anakupenda na pasi wetu anakupenda.
Sana.
Naitwa Faith Rescue Ministries.
Ministry.
Please welcome, na God atakuchange pia. Pale ametutoa ni mbali, na pia wewe kama uko hapo utatoka tu bado.
Hiyo roho unakuwaga nayo pasi, hakuna mapasta wengi wako na roho safi kama hiyo yako, na God akuzidi kukubless, ututoe tu kwa ground.
Sana.
Yani tu siku zote pasi. Mi sina kitu ya kukulipa, lakini God atakupay.
Amen.
The blessed is the hands that given than the hands that taken.